Aise, wakati huu hapa nimekusogezea huyu kijana ambaye umeshamuona kwenye tamthilia kadhaa akifanya vizuri zaidi. Sasa nikasema leo tuna diskasi kitu kidogo tu kuhusiana na yeye msanii huyu mtoto mdogo ambaye anafanya vizuri sana katika industry ya Bongo Movie hapa nchini Tanzania. Hapa ninamzungumzia Ngwengwe. Ngwengwe ni dogo msanii ambaye tumemuona kwenye filamu mbili ambazo zilifanya vizuri na mpaka sasa hivi bado ziko kwenye chati. Huyu dogo Ngwengwe aliigiza kwenye tamthilia ya Mission Impossible. Hilo jina ambalo mpaka sasa hivi ambalo limetamba lilitokana na tamthilia hile ni pamoja na Ngwengwe Master. Unaona bwana, maana tajiri yake alikuwa ni Chado Master. Tamthilia hiyo bana, kiukweli ilienda viral sana na ilikubalika sana, yani watu wengi sana waliweza kuikubali na kuipenda kwa njia moja kwa namna moja ama nyingine. Sasa kwa sasa hivi bado dogo huyu anafanya bado tamthilia baada ya kuwa ile iliisha Mission Impossible. Sasa kukawa kuna mwendelezo wa tamthilia nyingine na yenyewe pia inaitwa Pressure, ambapo humo ndani ameigiza kama rafiki yake na Chado au Joe, unaona bwana, kwa sababu Chado Master anatumia jina la Joe katika tamthilia hii, lakini huyu dogo bado anatumia jina la Ngwengwe kwa sababu linataka liende mjini zaidi, japokuwa watu wengi zaidi wanamuelewa na kumfahamu. Sasa lengo la kumleta kijana huyu tuweze kudiskasi namna ambavyo kijana huyu alivyo bado mdogo, alafu amejiingiza kwenye masuala ya sanaa. Sasa mashabiki wakawa wanajiuliza maswali mengi, inakuwaje kuhusiana sasa na masuala ya elimu, kwa sababu elimu siku zote huwa inaga mwisho. Unaona bwana, hasa ukizingatia dogo mwenyewe ndio mdogo, elimu kwake ndio iko mwanzo kabisa. Unaona bwana, na hii imeleta maswali kwa mashabiki wengi, japokuwa wanamuelewa na kukubali aina ya kazi ambazo anazifanya huyo Ngwengwe Master. Sasa tukiachilia mbali elimu, tuende katika masuala ya wazazi, ndugu, jamaa na marafiki. Kijana huyu ameweza kuruhusiwa na familia kuweza kufanya kazi, kwa sababu angelikuwa hajaruhusiwa kufanya kazi, sidhani kama Chado Master angeweza kumtumia katika tamthilia mbili zote, alafu zote zinaenda viral zaidi na zaidi. Tamthilia hii bwana, kiukweli Pressure inafanya vizuri, inafanya vizuri sana, maana udogo baada ya kuwa Joe rafiki yake kipenzi amepotea katika mazingira ya kutatanisha, huku imani za watu wengi katika kijiji waliamini kwamba Joe tayari amekwisha kuuawa na mwenyekiti Zuberi katika eneo hilo. Sasa dogo huyu akawa amejitokeza hadharani na kuweza kusema kwamba chochote kile ambacho kitakachomkuta Joe kibaya, yeyote yule ambaye aliyehusika kwa namna yoyote ile atakipata cha mtema kuni. Sasa hiyo karakta ambayo kapewa huyu dogo amezua utata na kuona kwamba dogo ni mdogo sana, lakini amepewa karakta ya ubabe, yani ukorofi. Anaenda anatambiana na watoto, anatambiana na wakubwa, ningali yeye bado mdogo, na anawaambia kabisa wazi shairi kwamba atawafanya kitu kibaya. Sasa imekuwa na mwendelezo kama vile Chado Master ameona kuna kitu hapo dogo, section hizo anazielewa kweli kweli. Sasa na hata hii hapa ya Pressure ndo hivyo akafanya hivyo, ile Mission Impossible na yenyewe hivyo hivyo amekuwa ni mtata wa karibu zaidi akiwa pamoja na Chado Master. Naona bwana. Lakini na wewe pia unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na swala hili ambalo nimeliweka mezani. Je, wadhani kwamba ilikuwa iko sawa dogo huyu kuweza kuendelea kufanya maigizo, afanye vyote mawili, vyote viwili, yani shule pamoja na kufanya maigizo, au wewe unashauri kitu gani? Na unadhani ni kwa nini Chado Master anamtumia sana huyu dogo katika vile vipande vya watoto wa korofi? Na ukiangalia dogo kweli anazitendea haki, anavaa uhusika kweli katika uhusika huo ambao huwa anapewa. Sasa unaweza nao ukatoa maoni yako kupitia sehemu hii. Bye bye, lakini usisahau kusubscribe.